Hiyo ni mwito kwenye simu. Tunaendelea kulitukuza goli la Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, tunaendelea kulienzi, tunaendelea kulipaisha, tunaendelea kuishi nalo goli la Clatous Chota Chama. Ni kitu cha ajabu Chama amefanya, ni kitu bora Chama amefanya, ni kitu cha kipekee mno Chama amefanya. Sasa jambo kama hili lenye uzito na uzani wa hali ya juu kweli kweli, wenye ubora na thamani kubwa kweli kweli, hatuwezi tukaacha lipite hivi hivi. Tunaendelea kulitukuza goli letu, na sasa ili watu wasisahau, tumeamua kuliingiza kwenye mitandao ya simu kwa kushirikiana na Vodacom. Wametengeneza hiyo caller tune ambapo wewe ukimpigia mtu anaisikia goli la Chama likiwa linahadithiwa wakati wa kufungwa na mtaalamu Ramadhani Haruna Ngoda. Sijui unaelewa nini lengo lake? Malengo ni mawili. Kwanza ni kibiashara. Hili ni jambo zuri, lazima klabu ya Simba tunufaike nalo ili jambo zuri. Ni tumewekeza kwa Chama, kwa hiyo lazima Chama anapofanya kitu kizuri, Simba na sisi tupate return of investment, mrejesho baada ya kuwekeza. Tunafanyaje sasa? Chama amefunga goli zuri, goli hili tunawauzia wana Simba kupitia mtandao wao wa Vodacom. Lakini vile vile kama haitoshi, watu hawatakiwi kusahau. Sifa kubwa ya binadamu ni kusahau. Sasa ukiwaachilia hivi hivi wanasahau. La, ili wasisahau lazima tuendelee kukumbushana. Sasa kila Mtanzania ana simu ya mkononi hivi sasa, akifanikiwa kujiunga na huduma hii, yule ambaye anampigia akasikia anakumbuka,